Unamjua jamaa anaitwa Rajabu au wewe unamjua Harmonize? Sawa, mimi namjua Konde Boy, umeona? Na kama wewe unamjua Jeshi, basi tukae kiti kimoja, kwa sababu niko hapo mwanao wa Faida Morning himself kuhakikisha na kusogezea data kuhusiana na huyu hapa mwamba bwana. Huyu ni moja kati ya mwana ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava na wengi tunafahamu ladha ya muziki ambao pia amekuwa akitengeneza tangu back in the days, yupo record label ya WCB Wasafi mpaka alipotoka and then akajitegemea kupitia record label yake ya Konde Gang. Umeona? Na mpaka sasa hivi pale bwana wapo na kijana wake anaitwa Ibra Mchinga mwenyewe, na wanahakikisha wanaendelea kuburuza muziki wa Bongo Flava. Sasa naomba nikukaribishe bana ili tuweze kufahamu vitu ambavyo pia nadhani unaweza kuwa unavifahamu lakini hauna uhakika kama unavifahamu. That's why niko hapa Morning himself kukuambia bwana, hivyo unavyovifahamu ni sahihi kabisa. Naona hivi ulikuwa unajua kabisa kwa upande wa Harmonize. Niwakumbushe tu jambo kidogo kabla ya kuendelea. Nataka niwaambie kwamba huyu mwamba ni mmoja kati ya mwanamuziki aliyerekodi na kuachia ngoma nyingi zaidi ndani ya miaka 4 mfululizo kuliko msanii yoyote hapa Tanzania ambaye pia ameachia nyimbo nyingi mfululizo kwenye tasnia ya Bongo Flava Tanzania. Ulikuwa unafahamu hiyo? Kama ulikuwa unafahamu, hebu ishi na hiyo kwanza. Umeona? Alafu mimi naendelea kwa kusema hivi. Harmonize ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya double release, yani zile ngoma back to back kuliko msanii yeyote katika historia ya Bongo Flava, na ngoma zake hazifanani kabisa. Yani kwamba sio kwamba ameimba tu amapiano frequently au ameimba si Bongo Flava pure frequently. Kuna mapiano katupigia mule, kuna ma inspiration songs, kuna ma motivation songs, kuna manyimbo ambao ametoa kabisa ni ya kusikitisha and stuff like that. Umeona? Sasa hizo ni double release ambazo zimechanganyika changanyika. Umeona? Na package yake ukiisikiliza vizuri unaelewa yes, Harmonize ni nani. Umeona? Kwa upande wa inspiration songs bwana, kuna ngoma kama Never Give Up mwenyewe, si mwaka wangu, mangoma ya kutosha. Umeona? Kwenye zile sasa nyimbo ambazo za kututia moyo, ma motivation songs, kuna Leave Me Alone, kuna Jeshi pia. Umeona? Hii ni moja kati ya segment ambayo Harmonize alitendea haki. Umeona? Kwa upande wa zile nyimbo ambazo ni za kuhuzunisha, ndugu zangu bwana, hakuacha nyuma, akawatolea goma fulani inaitwaga Dunia, matatizo pia na kadhalika. Umeona? So hizi ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize alibahatika kuzitoa. Lakini pia unachotakiwa kufahamu bana, Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ametoa album 3 ndani ya miaka 3 mfululizo. Imagine. Umeona? Lakini pia mwaka wa 4 akatobless tena album nyingine. Imagine vitu kama hizo, umeona? So ilikuwa 2020 kama sijasahau vizuri, alitoa album yenye ngoma 16 akaibariki jina la Afro East. Lakini ilipofika 2021 akatoa album yenye ngoma 20 akaibless jina la High School. Na baada ya hapo Made for Us 2022 ilikuwa na ngoma 14. Umeona? Na hii 2024 ikatoa album moja inaitwa Muziki wa Samia, na hii ilikuwa ni special kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu magoma yote kule yalimuhusu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini bado hatujamzungumzia Harmonize mwenyewe kwa sababu bado hatujazungumzia collaboration zake ambazo aliweza kuzifanya na wanamuziki wengine kwa kushirikishwa, lakini pia kwa kushirikiana nao. Kumbuka pia kuna ngoma moja moja ambazo yeye alizitoa. Yaani ukiachana na hizo zote kuna ngoma moja moja tu ambazo tip anakaa mwezi mmoja pap anaachia, anakaa miezi miwili pap anaachia. Umeona? Na hiyo ndo anatakiwa ufahamu. Lakini pia ngoma zingine ambazo hazikuwa kubwa kiivo mtaani lakini zilikuwa kali kinoma noma. Umeona? Sasa Harmonize anaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanamuziki mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutoka Tanzania kuwa na idadi ya ngoma nyingi ndani ya miaka 3 mfululizo. Imagine. Unaona? Sasa kwa upande ukizungumzia tu kiufupi hivyo, mimi naweza nikasema big shout out kwa Harmonize, kwani yeye ndio mwanamuziki wa kwanza kutoka kwenye record label kubwa, anazungumzia WCB, na kuweza kusimama kama msanii wa kujitegemea au solo artist, na akazidi kuwa mkubwa zaidi. Umeona? Na akaingia na akatengeneza record label yake ya Konde Gang. Lakini kwa upande mwingine bana, acha tu tumpe pole kwa kazi nzito na nzuri kwa ajili ya kutengeneza mziki mzuri kwa ajili ya mashabiki zake. Hakika yeye mimi naamini ndo mtunzi na mwandishi bora wa muziki wa Bongo Flava wa muda wote, kwa sababu amefanya makubwa.
Umeona akafanya mengi sana ambayo yanaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa upande huo. Umeona bwana, tumeona tumeshuhudia mwaka uliopita pia aliachia ngoma fulani hivi ya Single Again, imeenda viral kinoma noma sana, imefanya vizuri, na tutegemee kwenye TMA tuzo za muziki za Tanzania ni moja kati ya ngoma ambayo imechaguliwa pia kwenye kipengele ambacho kipo mpaka sasa hivi. Umeona, na nategemea kutokana na hiyo ngoma Harmonize anaweza akaidaka hiyo tuzo na mambo kama hizo, si ndio? Nitahakikisha na kusogezea data za msanii tofauti tofauti ili uweze kufahamu what's popping, what's happening kwa huyo msanii husika. This is Kiswahili TV, naitwa Morning Himself, Mr. Kodi 133. Wewe unachotakiwa kuendelea ni kuendelea kusubscribe YouTube channel hii, lakini pia ukiona umeshamaliza kusubscribe, always usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, lakini pia mimi ukidondoka kule Instagram ni follow kama Morning Himself underscore TZ, itakuwa poa na imekaa kinyamwezi zaidi, si ndio?